Hakuna kitu cha thamani
There is nothing so important or something so beautiful than all the things in the world, than the presence of God in the life of man.
ama kitu kizuri kuliko vitu vyote duniani kama uwepo wa Mungu katika maisha ya mwanadamu. Musa akamwambia Mungu, uso wako usikoenda pamoja nami, sitanyanyua mguu hapa.
Moses told God, if your face does not go with us, I cannot live.
Naomba nikwambie neno moja, ni heri ukose uhakika wa watu kuwa upande wako, lakini usikose uhakika wa Mungu kuwa upande wako.
I won't tell you one word. Much better to miss assurance of people on your side, but don't miss the assurance of God to be on your side.
Wanadamu hata wakikukataa, hata wakikuacha, hata wakiinua vita, kuna mahali lazima urudi kama Daudi, useme Mungu akiwa
If men reject you, or men leave you, whatever they do against you, there's a place you must come back like David and say, God,
upande wetu.
if God is on your side, people know how to attack people.
Watu wanajua kushambulia, wanaweza kushambulia huduma yako, wanaweza kushambulia uzao wako, wanaweza kushambulia kila kitu.
They can attack your ministry. They can attack your children. They can attack everything.
Wape nafasi washambulie.
Friend, if God is on our side, Jesus,
Kama Mungu yuko upande wako, Jesus, tembea namna hiyo ukijua kabisa ninayo ahadi ya kutembea na Bwana.
walk we know. I have a promise to walk with the Lord.
Sasa sina mashaka, nani atanikataa?
I'm not worried. Who will reject me?
Nani ataniacha?
Who will leave me?
Mume anaweza kunikataa, rafiki anaweza kunikataa, mchumba anaweza kunikataa, mchungaji anaweza kunikataa, lakini nikiwa Bwana yuko upande wangu, nani aliye?
Husband can leave me. Amen. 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 Yeah. Amen.
When God is with us, who can be against us?
Wakati Bwana yuko upande wetu, nani anaweza kuwa kinyume chetu?
Daudi alifika mahali hapo ni akaangalia vita imemzunguka,
He looked around, battle everywhere.
wanaotamani nyama yake ni wengi,
The people want to kill him were many.
wanaotamani kummaliza ni wengi.
People wanted to finish him were many.
Akafika mahali akasema, hakika Bwana ndiye mchungaji wangu, mimi sitapungukiwa na kitu.
It came a point he said, surely God is my shepherd. I shall not want.
Katika malisho ya majani mabichi unilaza, nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi?
He make me lay in the grass. I shall raise up my hand to the mountain. From whence comes my help?
Msaada wangu u katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi, asiyewacha mguu wangu usogezwe, anilindaye aliye mlinzi wa Israeli.
My help is in the Lord, who created the heaven and earth, who will not my people to be attacked. Amen. Amen.
Hey, akafika mahali anasema kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, Israeli na aseme sasa.
If not the Lord. Amen. Amen. Amen.
Using'ang'anie kuwalinda watu, linda uwepo wa Mungu. Hey. Watu ukiwalinda na uwepo wa Mungu hauna, watakugeuka na kukukula nyama kama walivyotaka kumla Haruni. Lakini ukiutunza uwepo wa Mungu kwenye maisha yako, hawataona nyama yako wala watoto wako wala uzao wako.
Amen. Amen. Amen.
Aliyekombolewa ruka juu, sema amina.
Amen.
Jesus.